Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante. Kabla ya kujibu swali lako, naomba nirudi kwenye historia kidogo. Bomba la mafuta linalojengwa kutoka Uganda sio bomba la mafuta la kwanza nchini Tanzania. Tayari kuanzia miaka ya 70 kumekuwa na bomba la mafuta Dar es Salaam kuelekea Zambia. Hilo bomba limefanya kazi kwa miaka mingi na kwa manufaa ya nchi ya Zambia, na hatukuwa tumekutana na migogoro iliyotokana na bomba hilo. Jambo la pili, inapokuwepo bomba la mafuta linahusu rasilimali za asili zinazopatikana katika nchi zetu, yaani machimbo ya mafuta, machimbo ya petroleum. Machimbo haya yanahitaji kuthibitiwa vizuri kusudi kuepusha wananchi na migogoro au balaa ambazo zinaepukika.
Sijasikia rasmi kwamba fidia zimeanza kulipwa, lakini hali ya kawaida ya watu ni kama mkao wa kusubiri bomba kama fursa, na juhudi hizi zimefanyika kati ya serikali na sisi taasisi za kidini kujaribu kuonyesha wananchi wale ambao bomba litapita sio tu kwa ajili ya kuathirika kwamba maeneo yao yanaguswa. Mtazamo wetu zaidi ni kuangalia maeneo yale yatakayokuwa karibu na bomba yanatumia nafasi hiyo kama fursa. Kama tulivyoelezwa, bomba litakuwa na wafanyakazi na hasa katika hatua ile ya ujenzi lina wafanyakazi wengi, kuna kambi kubwa zinafunguliwa. Hawa wana mahitaji yao ya kibinadamu. Mojawapo tumeligundua ni mahitaji ya kawaida ya kibinadamu, chakula hasa na hivi kumbe uhamasishaji mkubwa umekuwa ni kuambia watu waweze kuonja maana ya ujio huo mkubwa wa watu na wafaidike nalo, kwamba wao ndio wapewe nafasi hiyo. Kwa mfano kama patahitajika nyama kwa mfano, je, watu wetu wanajiandaa kuweza kulisha zile kambi kwa miaka 3? Hawa ni watu wanaokula kila siku, na tumeambiwa kambi moja itakuwa na watu si chini ya 500, na ni kambi ambazo zinahusika na ujenzi. Kwa hiyo hawa watu ikiwezekana wafaidike na hilo. Na tuna bahati moja, mazingira yetu hayo ya mkoa wa Geita ni mazingira ambayo hiyo mikusanyiko ya ghafla ya watu imezoeleka. Mnaelewa kabisa, mnaposikia tu kwamba pametokea dhahabu mahali, kuna maeneo ambayo kwa siku moja wanaweza wakafika watu hata 20,000. Huwa mnajiuliza sijui kwamba wale watu wanapata wapi huduma za kibinadamu. Kwa hiyo tumetumia ni kama ujuzi huo wa uzoefu wao, watazame sasa na hili la mafuta. Si kusubiri tu fidia kwa sababu ardhi yangu au nyumba yangu itaathirika, lakini kila mtu pengine hata kwa umbali mkubwa zaidi aweze kuonja faida ya uwepo wa bomba hili.
Ujenzi wa nyumba, mimi natoka kwa asili, mimi ni mtu wa Singida. Singida wameshaanza kujenga nyumba, lakini tumesikia katika nyumba zaidi ya 300 na kitu mpaka sasa wamejenga nyumba 71, lakini nadhani wanajenga kadiri wanavyokubaliana na wale ambao wataondolewa kwenye ule mkondo itakapopita lile bomba. Kwa hivi tukiri pia kwamba ujenzi umefanyika kwa viwango vya kitaifa. Mimi nina mtaalamu wetu hapa Dr. Mhagama, mmemwona, tulikuwa tunafanya hilo zoezi zamani huko tulipokuwa Lindi, tulifanyaga utafiti kama chuo cha Sauti kule, tukasema hakuna kuwapa watu hela wakajenge wenyewe, bali mwekezaji akamjengee mtu nyumba ampeleke kule. Ndilo tuliloingiza hilo wazo kule Lindi, na tunashukuru wawekezaji wengine sasa ikiwemo hii wamelichukua. Ndivyo kimataifa wanavyofanya, sio kuwapa watu hela, wewe chukua milioni zako 50 kajenga. Kesho asipojenga, tuliona Geita kwenye uchimbaji wa dhahabu, Watu walipewa hela wakaenda kukaa kwenye mahema, mpaka leo wengine wako kule. Tukasema huu mchezo lazima uishe. Kimataifa wanaita tena social accountability, auditing yake inadai kwamba watu waambiwe mtahamia wapi na serikali ijenge. Amini na mwekezaji akamjengee mtu nyumba inayostahili ile fidia aliyopewa. Tunashukuru hilo limefanyika na ndio kitu cha maana zaidi.